Kuzuia mafuriko jijini Nairobi zinazidi kuimarishwa. Mapema leo Jumapili, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewahakikishia wafanyabiashara wa soko la Gikomba kuwa ujenzi wa soko hilo utakamilika chini ya miezi 6 ijayo, huku wakazi wanaishi sehemu ya hifadhi ya mito wakiombwa kuhama ili kupisha mchakato wa kusafisha mito na kuweza kurejesha uhalisia wake. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Mvua zinapozidi kunya sehemu tofauti nchini, hapa jijini Nairobi, shughuli za kuhamisha wakazi katika maeneo yaliyo karibu na mito zinaendelea kwa utaratibu wa kaunti. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewataka wakazi wanaoishi kando kando ya mito kuheshimu mchakato huu ili kurahisisha shughuli yenyewe. Sakaja amehusisha ubomoaji huu na ongezeko la mafuriko, akilaumu ujenzi wa kiholela na upangaji duni. Aidha, amesema maafisa waliotoa vibali kinyume cha sheria wataajibishwa.
And people who have built on the waterways and on floodplains. We are going to clear all that encroachment. We have been doing it. We are happy with those who've been moving on their own. Kuna wale ambao wamekubali na wamejitoa. Kuna wale ambao wamejua kweli ni maafa ambao iko mbele yetu, but we are going to deal with those.
Akizungumza katika kanisa la PCEA Evergreen hapa jijini Nairobi, Sakaja amesema kaunti ya Nairobi inaongeza kasi ya operesheni dhidi ya ujenzi haramu kwenye maeneo ya hifadhi ya mito, huku ubomoaji na urejeshaji ukiendelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kirichwa Kubwa, Kilimani. Kwa wafanyabiashara wa soko la Gikomba, Gavana Sakaja amewahakikishia kuwa shughuli za ujenzi zinaendelea na zitakamilika hivi karibuni na kufanya soko hili kuwa kubwa zaidi la kikanda.
Nimeambia huyo contractor na tumekubaliana afanye kazi 24 hours day night. The target is tumesema 6 months, but I know it can be done in shorter. Na mtashangaa mkiona vile Gikomba itatokea.
Sakaja amewataka wakazi wanaoishi maeneo hatarishi kuhama mara moja, akisisitiza kuwa shughuli hii inalenga kuimarisha mifumo ya maji taka na mifereji jijini.
We are going to work on along Kangundo Road, a big capacity drain that then will protect the investment. Remember, Ruai is where many people have now gone and have gotten properties, but it becomes worthless if every year, because of this increased rainfall, that you can't access your property.
Gavana ametumia fursa hii kulaani vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo bunge la Seme kwenye hafla ya mazishi ya babake mbunge wa eneo hilo James Nyikal. Shughuli ya usafishaji mto Nairobi inalenga kuwapa wana Nairobi mazingira mazuri. Kwa mujibu wa Gavana Sakaja, shughuli hii inatarajiwa kukamilika Januari mwaka ujao 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.